Kushirikiana na chama cha wanawake Wajiki wamebuni mbinu ya kuwaelimisha walimu ili kutambua viashiria vya watoto kufanyiwa ubakaji na vitendo vya ubakaji. Ruiza Gedius yamepiga kambi Chanika na taarifa yake hii hapa inasoma kwako na Sofia Kesi.
Ukatili wa kijinsia ni jambo lisilovumilika kamwe, na jamii kote nchini inawajibika kufichua vitendo vya ukatili na ubakaji kwa watoto wadogo. Licha ya wito huo, baadhi wamekuwa wakiendeleza vitendo hivyo katika maeneo mbalimbali nchini, ambapo katika jiji la Dar es Salaam eneo la Chanika linatajwa kutokuwa salama kwa watoto.
Watoto wa kike wanabakwa, watoto wa kiume wanalawitiwa, na katika eneo hili la Chanika hali imeonekana kuwa ni mbaya zaidi.
Na tukasema kwamba kwa sababu tumedeal sana na watu wengi, tuna polisi jamii tunaongea nao, tuna bodaboda tunaongea nao, watu wengi tumeongea nao. Tukaona pia mwalimu kwa kuwa ni mtu ambaye ana asilimia 90 ya kukaa na watoto wetu kwa muda mwingi, tukaona kwamba tuongee nao hasa kuwasaidia watoto kujitambua jinsi gani watajilinda.
Baadhi ya walimu waliopewa semina hiyo wakabainisha changamoto wanazokabiliana nazo pale watoto wanapobainika wamefanyiwa ukatili.
Unakuta wanaotenda huu ukatili kwa kiasi kikubwa ni unakuta ni ndugu wengine, unaweza ukakuta ni baba mdogo, unaweza ukakuta ni mjomba. Kwa hiyo ile tai ya familia inakuwa inasumbua.
Mara nyingi sana tumekuwa na siku kama za Ijumaa tunakaa na watoto tunawaelimisha dhidi ya madhara yatokanayo na kushiriki katika matendo ya ngono wakiwa katika umri mdogo, na pia kujaribu kuwaita wazazi na kuwaeleza matendo ambayo tunayaona dhidi ya watoto wao.
SOS Children's Village.